Najipambanua kama hivyo, mtu amenipa kibarua nimchotie maji, nifanye kitu fulani, nachota ndo naendelea najisomesha.
Ni jambo zuri sana. Unajifunza nini kutoka kwa vijana wa mtaani ambao unaona unakaa labda anaweza akapata kibarua kama wewe hivyo, unasema ukipata taishu ya labda mtu anakuambia bana, naomba nisaidie hata usafi, labda maji, labda naomba nisaidie jambo fulani, ukamfanyia na ukapata chochote kitu. Kuna wale ambao wakipewa vibarua kama hivyo kwao wanaona kama ni dharau labda. Kwao wanaona kama ni hizo kazi haziwafai. Vipi kwako? Wakati anaweza akawa na dharau hivyo, lakini hana hata mia, anaamua aombe kwa washikaji ili apate chochote. Kwako wewe unawashauri nini watu kama hao?
Mimi ushauri wangu mimi, kazi yote iliyo mbele unaweza kufanya, yani kama unahitaji, hamna kuonea aibu kazi, yani hamna kudharau kazi, kazi yote ni kazi. Kikubwa tu naomba serikali iwe inawafikiria vijana, maana vijana wamesoma mpaka wamefika nanilio ngazi za juu hawana ajira. Afu ajira ndo hazitoki kama hivyo, ndo zinasababisha makundilika hivi, panyarodi, watu kuchafua miji hivyo, yani ndo wezi wanakuwa wengi kwa sababu ya hivyo. Yani naomba tu serikali ikae itoe ajira kwa vijana.